Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Ruito. Tunaenda kujifundisha mada inayohusiana na kwenda mbinguni. Je, kuna kuenda mbinguni au la? Hayo jambo tutaweza kuangalia ndani ya maandiko tuweze kuona kama kuna ufunuo wowote unaonyesha kwenda mbinguni. Katika sehemu ambalo niko sasa, niko katika sehemu ya Malindi, na nikiwa hapa nimeona ni vyema tuweze kuzungumzia mada hii, kwa maana ni mada ambayo tunafaa kuijua, kwa maana pasipo kujua ukweli ulioko ndani ya maandiko tutaweza kudanganyika, na tukiweza kudanganyika tutaweza kudanganywa na yule muovu, na tukidanganyika tutaendea njia ambazo hazifai, ama tuweze kuamini imani ambayo haiko ndani ya Biblia. Kwa asubuhi ya leo ningeomba tuweze kuomba na niweze kuomba, na nikisha kuomba nitaweza kuingia kwa mada kwa dakika chache. Tutaomba. Mtakatifu Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele sote. Naomba nitumie kwa njia ya kipekee asubuhi ya leo niweze kufikisha ujumbe huu. Sikilia mitandao ambayo inapeperusha ujumbe huu na hata jumbe zingine. Naomba sikilia hata yule atakayetazama video hii na kusikiliza, zidi kumubariki, na jambo hili liweze kuwa la manufaa ndani ya mioyo yetu, na zaidi ya yote tuweze kuandalika kwa ufalme wako. Tena nakabidhi hata wale watakaosikiliza na wote walionizunguka pande zote. Mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Tutaweza kuanzia na kitabu kile cha Wafilipi 3 aya ni ile ya 20. Jambo tunajifundisha, tukijifundisha leseni hii, tunaanzia na fungu la kukariri ama fungu ambalo tunaanzia nalo. Tutaweza kuingia kitabu ni kile cha Wafilipi 3 aya ya 20, inasema hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo waweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Sasa kwa mujibu wa Wafilipi 3 aya ya 20, tunaona wenyeji wetu huko mbinguni. Na tukiona huo wenyeji wetu ulioko mbinguni, tunaona hata Yesu mwenyewe aliweza kushauri ndani ya kitabu kile cha Yohana 17 aya ile ya 15. Kuna vile Yesu aliweza kusema katika jambo hili kuhusiana na ombi. Alisema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sasa wakati Yesu aliweza kuombea wanafunzi wake, alisema si wa ulimwengu huu, bali walindwe, kwa maana wataweza kulindwa hadi kipindi ambacho kitakachofika cha Yesu kumalizia kazi yake pale mbinguni na kukujia wanawake kwa watoto wake.
Kwa maana Yesu alienda kuandaa mahali kama vile alivyosema katika Yohana 14 ile aya ya 3. Tutaanzia nitaanzia aya ni ile ya kwanza. Kitabu cha Yohana 14 aya ya kwanza inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Sasa Yesu anasema anasema katika mstari wa 3, basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Sasa Yesu anatushauri ama anaongea na wanafunzi wake, anawaambia wasifadhaike. Sasa waamini Kristo na waweze kumwamini Mungu, kwa maana kwa Baba kuna makao mengi, na makao haya mengi tunaona katika mstari ule wa 3 Yesu anasema huko ndiko anaenda kuandalia mahali, na akiisha kuandaa mahali atakuja tena ili atukaribishe. Sasa huko Yesu alienda ili kutuandalia mahali. Alienda wapi? Huko alienda kutuandalia mahali, alienda wapi? Tutaweza kuangalia kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume. Tutaweza kuangalia kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume 1 aya ya 9 hadi aya ya 11. Tuweze kuangalia kwa mujibu wa Yohana 14 aya ya 3, kwa maana Yesu alisema mimi naenda kuandalia mahali, na nikiisha kuandaa mahali nitakuja tena, ili nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Sasa hapo Yesu alienda ndipo tunajiuliza katika njibu ama kuhusiana na fungu hilo, alienda wapi kuandaa mahali? Tutaweza kusoma kitabu nicho cha Matendo ya Mitume 1:9 hadi 11. Inasema, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda mbinguni. Sasa Yesu alienda mbinguni na akisha kuandaa mahali atakuja tena, ili akija atukaribishe huko. Na wakati atatukaribisha huko, tutaweza kukaa naye huko mbinguni muda wa miaka 1000. Tutaweza kukaa na Yesu mbinguni muda wa miaka 1000. Na muda wa miaka 1000, hapo ndipo shetani anapofungwa, ama hapo ndipo shetani anafungwa na mnyororo. Na huu mnyororo tunauona katika ule Ufunuo ni 20. Kwa maana hapo Yesu atakaporudi tu hivi, akisha kurudi, akija kuchukua wanafunzi wake ama wana wake walioko katika ulimwengu huu ambao walikubali kuenda kwa kanuni za Kristo, ama waliokubali kuenda kwa kuenenda sawasawa na neno la Kristo jinsi lilivyo, Yesu ataweza kuhamisha awatoe katika ulimwengu huu wa sinda na aweze kuwapeleka mbingu mpya, ili waweze kutawala naye huko mbinguni muda wa miaka 1000. Na miaka 1000 itakapokwisha, Tunaona mji mtakatifu utaweza kushuka kutoka huko mbinguni. Kwanza tutaweza kuingia katika kitabu cha Ufunuo 20 1 hadi 3 tukiendelea. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akashika yule njoka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga akatia muhuri juu yake asipate kuandanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yafasa afunguliwe muda mchache. Sasa kwa mujibu wa haya hili katika Ufunuo hii kumi na Ufunuo 20 aya ya kwanza hadi aya ya 3 tunaona malaika anashuka kutoka mbinguni, na huyo malaika akishuka kutoka mbinguni akishuka kutoka mbinguni akona mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Mstari wa 3, akamtupa katika kuzimu. Sasa tunaona kuna malaika anashuka kutoka mbinguni, na malaika huyu anashuka kutoka mbinguni anamshika huyu nyoka. Nyoka tumeona ni Ibilisi ama Shetani, na akiisha kumshika, akiisha kumfunga kwa mnyororo huo, anatia muhuri asije akapata nafasi tena kuandanganya mataifa. Kwa nini? Huu mnyororo tukijaribu kuangalia, mnyororo ni mazingira ama kwanza kuzimu. Pale Mwanzo 1 aya ya 2, dunia ikiwa haina chochote inafananishwa na kuzimu. Sasa nitaweza kusoma Roho ya Unabii ambao ni kitabu cha Pambano Kuu ya Kiswahili ukurasa wa 543, ama ya Kiingereza ni ukurasa wa 658, ama ukurasa wa 659. Tutaweza kuangalia ya Kiswahili ukurasa wa 543. Ubeti ni ule wa pili. Ubeti wa pili nasema neno kuzimu. Neno kuzimu huwakilisha dunia katika hali ya machafuko na giza lililo nitaweza kurudia tena. Neno kuzimu huwakilisha dunia katika hali ya machafuko na giza ili liko wazi katika maandiko mengine kuhusu hali ya dunia hapo mwanzo. Maelezo ya Biblia yanasema kwamba haikuwa na umbo tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi. Hapa ni kitabu cha Mwanzo 1 aya ya 2. Unabii unafundisha katika neno la Kiebrania hapa linalotafsiriwa vilindi deep limetumiwa katika Kiyunani Giriki kwenye tafsiri ya Kiebrania katika Agano la Kale kwa neno lile lile lililotumika kuzimu, bottomless pit, katika Ufunuo 20:1 hadi 3. Kwamba hali hiyo itarejeshwa kwa kiasi kidogo, Nabii Yeremia akitazama mbele katika siku kuu ya Mungu Anasema naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu. Hapa kwa mujibu wa maandiko tunaangalia kuzimu ni dunia ikiwa haina watu, ikiwa imechafuliwa, ikiwa na giza, tena ikiwa haina watu. Sasa wakati unaona watu wa Mungu ama wana wa Mungu watakapohamishwa hapa duniani waende pale mbinguni, dunia itaachwa ikiwa giza, na dunia ikiachwa giza itaweza kukaa muda wa miaka 1000, na Ibilisi hataweza kurushiwa kwenda malimwengu ambayo hayakufanya dhambi. Atakuwa akikaa kurandaranda hapa duniani tu, akiwa wale waovu wameweza kuwa wamelala mavumbini, na wale waliofanya mema watakuwa pale mbinguni. Na sasa Shetani na malaika zake watakuwa wakirandaranda hapa ulimwenguni bila kutawala yeyote. Hiyo tukiangalia kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari ni ule kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kwa mujibu wa haya hii, tunaona Bwana mwenyewe atashuka mbinguni, kutoka mbinguni, na kisha kushuka kutoka mbinguni, wale ambao walikubali wale waliolala wakiwa ndani yake wataweza kufufuliwa kwanza, na wale watakao kuwa hai wataweza kubadilisha miili. Sasa kwa mujibu wa haya hii, kuna wale waliokufa wamelala mavumbini, waliotenda mema, na kuna wengine walio hai waliotenda mema. Hao wote walio hai watabadilisha miili, na wale waliotenda mazuri wamelala mavumbini wataweza kufufuliwa, na hawa waweze kubadilishwa miili waweze kumlaki Bwana hewani. Na sasa kuna wengine ambao watakuwa hawako ndani ya Kristo, nao watasalia mavumbini muda wa miaka 1000. Hiyo ni kitabu kile cha Ufunuo 20 aya ya 4. Kitabu cha Ufunuo 20 aya ya 4 inasema hivi. Asamani ni aya ya 3, ni aya ya 5. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Sasa kuna wafu waliosalia ambao hawakutenda mema ambayo Yesu amekusudia waweze kuyajua, au walibakia wakiwa wamelala mavumbini hivyo hivyo hadi miaka 1000 iweze kutimia. Na wale waliotenda mabaya watakao kuwa hai nao wataweza kuangamishwa kwa mujibu wa Yeremia ile 25 aya ya 35. Kitabu ni kile cha Yeremia, Yeremia ni ile Yeremia ni 25 aya ya 35. Hii tunaangalia sehemu ya kwanza na hata sehemu ya pili. Mungu akitujalia tutaweza kufuatana na hata sehemu ya pili. 25 aya ya 33, kitabu ni cha Yeremia. Na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo Watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili. Hawataliliwa wala kukusanywa wala kusikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi. Sasa hapa kuna waovu ambao nao watakuwa wameuawa katika siku hiyo. Siku hiyo wataweza kuangamishwa, na wakisha kuangamishwa watakaa pamoja na wale waovu walioko wamelala mavumbini muda wa miaka 1000. Na miaka 1000 ikiisha, mwovu atafunguliwa tena. Na kufunguliwa kwa mwovu, kwanza kitabu ni kile cha Ufunuo 20 aya ya 7. Kitabu cha Ufunuo 20 aya ya 7. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Sasa kufunguliwa kwa Shetani, atafunguliwa vipi? Tutaweza kuangalia Great Controversy tu muda wa miaka 1000 itakapokwisha, yule muovu atafunguliwa. Sasa kufunguliwa kwa yule muovu, atafunguliwa vipi? Ni wale waovu watakaofufuliwa ili aweze kupata nafasi tena kuenda kuandanganya. Tutaweza kusoma Great Controversy, Great Controversy ama pambano kuu, ukurasa ni ule wa 546 ama ya Kiingereza ni ukurasa wa 662, ama sura yenyewe ama chapter ni ile chapter ya 42 ama chapter ya 42 inasema, mwisho wa miaka 1000 Kristo atarudi tena duniani, anaambatana na jeshi narudia, mwisho wa miaka 1000 kisha anarudi tena duniani. Sasa kwa maana miaka 1000 itakapokwisha, Yesu atarudi duniani kutoka huko mbinguni, atarudi hapa duniani, anaambatana na jeshi la waliokombolewa na kufuatana na jeshi la malaika. Sasa wakati Yesu atakaposhuka kutoka mbinguni, ataambatana na waliokombolewa, kwa maana watakuwa pamoja nao, atakuwa pamoja nao huko mbinguni. Pale anaposhuka na utukufu mwingi sana, anaamuru waovu waliokufa waamke ili wapokee maangamisho yao. Wanafufuka jeshi kubwa sana wasiohesabika kama mchanga wa bahari. Ni tofauti iliyoje na wale waliokuwa wamefufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Wenye haki walikuwa wamevikwa ujana na uzuri wa milele. Waovu wanakuwa na hali ya asili ya magonjwa na kifo. Kila hapo tunaangalia ama hapo naangalia katika Great Controversy, ile sura ya 42. Naona fungu hili likielezea vile waovu watakavyofufuliwa wakiwa na hali ya magonjwa na miili ambayo inachoka, yani vile walivyokuwa ndivyo watakavyofufuliwa. Na wale walio fanya mema nao walikuwa wamefufuliwa na miili ambayo iko na nguvu na miili ya ujana. Nitaweza kuendelea na ubeti wa pili, nasema ama nirudie aya hiyo. Pale anaposhuka na utukufu mwingi sana, anaamuru waovu waliokufa waamke ili wapokee maangamisho yao, wanafufuka jeshi kubwa sana wasiohesabika kama mchanga wa bahari. Ni tofauti iliyoje na wale waliokuwa wamefufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Wenye haki walikuwa wamevikwa ujana na uzuri wa milele. Waovu wanakuwa na hali ya asili ya magonjwa. Sasa hapa tunaona tofauti. Wenye haki walikuwa wamevikwa ujana na uzuri wa milele.
Waovu miili yao haitaweza, kuna chochote kitaweza kudhuru miili yao, lakini waovu watakuwa na hali ya asili ya magonjwa na kifo. Miili yao itakuwa inaweza kufa tena, itaweza kuwa inaweza kugonjeka, lakini miili ya watakatifu itakuwa na ujana na tena itakuwa na nguvu. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha hivyo, waovu wafufuliwe. Hapo ndipo Setani ataweza kupata nafasi ya kuwadanganya tena. Hiyo ndiyo tunaona katika Ufunuo 20 aya ya 9, ukianzia mstari wa 7 atatoka katika mataifa yote kuwadanganya, na akiisha kuwadanganya atawaambia na hili kambi ndilo linaweza kutua, ndilo linatuudhi ama tuweze kuliteka ili tuweze kulitawala na tuwe viongozi. Na hapo tutaweza kuangalia sehemu ya pili. Tukiendelea tutaweza kuendelea na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza nitaweza kuanzia hapo mambo ya kuhusiana, je, watu wataenda mbinguni ama hawataenda mbinguni? Kwa maana hili ni jambo watu wakishindwa kujua litaweza kuwachanganya na wataweza kudanganyika, na wakiisha kudanganyika wataweza kuamini imani ambayo haiko ndani ya Biblia. Sasa ninyi wafuatiliaji mnaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, mtaweza kusubscribe na kucomment na ukifanikiwa kupata video hii, sindi kupeperusa kwa wengineo. Mtandao unaitwa This Way Ministry, This Way Ministry, THIS, then WA, hapo mwisho namalizia Ministry, MINISTRY Ministry. Sasa unaweza kulike na kucomment. Tutaweza kuomba ili tuweze kutamatishia hapo asubuhi ya leo. Leo na tena nawakumbusha niko sehemu ya Malindi, kwa maana wengine wanaweza sema na mtumishi David alienda wapi? Niko katika sehemu hizi. Nilikuwa nije niweze kuendelea na ujumbe, lakini vile Mungu atakavyonijalia ujumbe uweze kufika, ndivyo utakavyoweza kuendelea katika sehemu hizi za Malindi. Tutaweza kuomba. Mtakatifu Baba utupendaye sana, jina lako litukuzwe lihimidiwe milele kwa kuniongoza katika jambo hili la asubuhi ya leo, kuwakilisha ujumbe ambao umekusudia wana wako waweze kujua. Wale watakaofuatilia ujumbe huu, sindi kuwabariki, sindi kuwafafanulia zaidi, na zaidi ya yote uweze kutuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbingu, na ni kupitia jina kuu la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.